Jumba la wafu, nakosa ahueni nafuu. Mchana kuagiza, mbona mauzauza mpaka najiuliza.
Hivi tangu nilipokuazima kitabu changu hujanirudishia mpaka leo hii. Una nia gani na mimi? Unataka nifeli au? Yaani tangu nilipokuazima kitabu changu una wiki nzima hujakanyaga chuoni. Una matatizo gani?
Hapana, sio hivyo. Na matatizo ya kifamilia. Nadaiwa ada na Madam Crew hataki kunielewa hata kidogo.
Kwa hiyo ulitaka mpaka upate hela ada ndio uniletee kitabu changu, si ndio? Ulitegemea mimi nitasomaje?
Sina maana hiyo Sara.
Ila
Kama ambavyo nimekuambia kwamba na matatizo ya kifamilia na hata hapa yenyewe nataka kurudi tu nyumbani kwanza. Lakini kitabu chako niliazimisha.
nini wewe?
Ule si mlima ule. Ule mlima utakuwa umefika saa ngapi? Na atakuwa kauweka nani? Mbona siku zote hatukuwahi kuuona huu mlima?
Ule sio mlima, ile ni tanuri la mkaa.
Inawezekanaje kuleta tanuri la mkaa humu ndani? Na ni nani atakayekuwa anakata mkaa humu ndani? Mbona ya mambo yanachanganya?
Itakuwa James.
Yaani James atakuwa ndo analima, lakini pia anakuja anakata mkaa humu ndani.
Kama aliweza kulima atashindwa kukata mkaa kama huu?
Yaani kitabu changu mimi nimekupa na wewe unaazimisha. Uko serious?
Sina maana hiyo na sikuwa na maana ya kukutapeli kitabu chako. Kitabu chako nilikurudishia tu.
Hayo mambo yako mengine mimi hayanihusu. Ikifika kesho unipe kitabu changu. Si unanielewa? Nimekuvumilia, nimechoka. Kitabu changu nataka.
Lakini lile tanuri ni kubwa sana, anawezaje kufanya kazi zote peke yake? Ama wale wenzetu ambao wamepotea ndio watakuwa wanakata mkaa, watakuwa wanafanya kazi tofauti tofauti humu ndani.
Inawezekana. Huenda si ndo tumesalimika na adhabu za humu ndani.
Mi bado hainiingia akilini na inanifikirisha. Ina maana humu ndani kutakuwa kuna biashara nyingine zinaendelea, na huenda pia kuna viumbe wengine wanaishi sisi bila kujua.
Itakuwa hivyo.
Kuna mtu atakuwa anakata mkaa au kuna mtu atakuwa anauza huu mkaa, lakini hata haya mahindi sisi hatujawahi kula, yatakuwa yanatoka wapi? Hebu tujaribu kusogea kuutazama huu mlima ama hili tanuri unalolisema, huenda tunaweza tukagundua kitu.
Ninyi binadamu, mbona mwelewi? Mbona wabishi nyinyi? Kama tulivyoambia hapo awali, huku ni kuzimu na kuna biashara tofauti tofauti kama huku duniani. Humu hadi kuna mama ntilie.
Kama tulivyoambia, huku kuna biashara tofauti tofauti na mkiziona mtashangaa. Yaani huku hadi kuna madada poa. Sio, mnanielewa? Yaani kama uko duniani mlipotoka. Na msishangae kuliona hilo tanuri.
Jamani, mbona unatufanyia hivi? Kama kuna mama ntilie, sijui madada poa, sawa tumekubali. Kwa nini mnatufanyisha kazi humo ndani? Kwa sababu tumekuwa hatuelewi. Ndugu yetu amekuwa analima shamba zima peke yake katika mazingira ambayo sioeleweka. Lakini hata mimi jinsi ambavyo unavyoniona hivi sivyo ambavyo nilivyokuwa. Nilikuwa nimevaa suruali na tisheti yangu, lakini nashangaa nimelala katika jumba lingine na nimeamka nikiwa na pensi. Kwa nini? Nililala katika hii nyumba, lakini mmetulaza katika jumba, mmetuamsha katika jumba lingine bovu. Kwa nini mnatutesa namna hii? Kama mnataka kutuumiza tuumizeni tujue moja. Kama mnataka kutuacha tuacheni basi. Kwa nini mnatunyanyasa humu ndani?
Ninyi mlikuwa mnataka kula. Chakula mmepatiwa, mnaanza kulalamika. Mnataka nini sasa? Mnaanza sasa kuuliza uliza maswali mengi, maana yake nini? Mla uliwa.
Hata kama kungekuwa kwetu hapana, ningeshaondoka mapema. Akili nashindwa kusoma, sisonge mbele ninarudi nyuma. Paka meniku.
Wewe safari yapi na unajua nakudai? Yaani tangu juzi unanizungusha. Uliniambia jana utanipa kitabu changu lakini hujanipa. Mbona ng'ang'ania kitabu changu hivyo au umeuza?
Hapana, kitabu chako sijauza, kama nilivyokuambia kwamba mimi na matatizo ya kifamilia. Na sasa hivi hapa nataka kwenda nyumbani nikasolve hili swala la ada. Lakini kitabu chako nilimwazimisha Kimoka, na unajua Kimoka mpaka sasa hivi chuo hayupo. Kwa hiyo mimi nitakulipa tu kitabu chako.
Kwa maana hiyo huyo Kimoka asiporudi kitabu changu sipati, si ndio?
Sijamaanisha hivyo. Okay. Kwani ni shilingi ngapi kitabu chako ili nikupe hela?
Sina shida na pesa yako. Nataka kitabu changu kile kile. Sio, unanielewa? Nataka kitabu changu kile kile tafadhali.
Sasa wewe sema ni shilingi ngapi ili niforce wiki hii nikupe hela yako.
Nimesema hivi, sitaki pesa yako. Nataka kitabu changu, mambo yasiwe mengi.
Hampasi kuchunguza vitu ambavyo haviwahusu. Na mkiendelea na nyinyi mtapotea kama walivyopotea wenzenu.
Sawa, tumekubali. Hatutaki kuchunguza hivyo vitu vingine vyote. Tufungulieni geti tuondoke. Hatutaki tena kuendelea kukaa katika ile jumba. Tuna ndoto ambazo sisi tunataka tuzitimize. Tuacheni, tumechoka. Kwa nini mnatunyanyasa? Kwa nini mnatuendelea kutuweka humu ndani? Tumekaa kwa kipindi chote bado mnatunyanyasa. Wenzetu wameondoka lakini bado hamtuambii wako wapi na hamturudishii wenzetu. Sawa basi, kama mnataka kutuua tuweni, tujue moja. Kwa nini mnaendelea kutuweka humu ndani? Haya, angalia baridi kali linapiga saizi. Mchana unageuka kwa usiku, tuko kifua wazi, ni mateso na manyanyaso. Msitufanyie hivi. Tuambieni mnachokihitaji. Tuambieni kama mnataka kutuua, tuweni tujue moja. Sio kama hivi. Unajua maumivu makali ambayo tunayasikia sisi? Mnajua tunayoyawaza juu ya familia zetu? Mnajua tunayoyawaza juu ya ndoto zetu? Kwa nini mnataka kuendelea kutunyanyasa? Si hatupo hapa kwa ajili ya kufuatilia biashara zenu ambazo mnazofanya humu ndani. Na si hatupo hapa kwa ajili ya kuchunguza vitu vyenu ambavyo mnavyoendelea kuvifanya humu ndani. Ila tupo hapa tumeingia kwa bahati mbaya. Tunaomba ruhusa yenu tutoke. Tunaomba nafasi hii tuondoke. Hatupo hapa kwa ajili ya kuharibia. Sidhani kama mtakuwa mnatuelewa. Basi tuambieni mnataka nini?
Hampasi kuchunguza vitu ambavyo haviwahusu. Na mkiendelea na nyinyi mtapotea kama walivyopotea wenzenu.
Dalali kashaingiza pesa, nikimuuliza ananigombeza.